Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaangalia i'rabu al-muthanna, namna muthanna anavyoirabiwa. Na al-i'rabu huwa taghyiru awakhir al-kalima au awakhir al-kalimi liikhtilafi al-awamil ad-dakhilati 'alayha lafdhan au taqdira. I'rabu ni mabadiliko ya mwisho wa matamko kwa sababu ya al-awamil, ambao vitendakazi ambavyo vinaingia katika hayo matamko. Kila anavyokuja amil huwa anakuja na amri zake, maana yake anakuja na mabadiliko yake. Amili mwingine akija anamtaka baada yake awe ni marufuu, kwa maana awe ni faili wake, au iwe ni mubtadaa au ni khabaru mubtadaa, itategemea na amil atakavyokuja. Na amil mwingine anapokuja anamtaka baada yake amfanye ni mansubun. Mansubun imma ala annahu maf'ulun bihi au maf'ul mutlaq au maf'ul li ajli, itategemea huyu amil amtaka huyu awe mansubu wake kwa njia gani. Na pia amili mwingine anapokuja anamfanya baada yake anakuwa ni majrurun, imma kwa bilidafa au majrurun bitabaiya au majrurun biharfi jarrin, moja katika njia hizo. Hiyo ndio maana ya liikhtilafi alawamil ad-dakhilati alaiha lafdhan. Haya mabadiliko yanaweza kuwa ni lafdhan, kwa maana dhahiran, unayaona kabisa mabadiliko hapa, imeingia rafi ambayo ni dhamma, hapa kuna fatha, hapa kuna kasra. Na mabadiliko mengine ni takdiran, nafaa kukadiria kuwa muda wa kuwa jaa ndiye aliyekuja ndani wa amil, huyu Musa atakuwa ni faili wake, unafaa kukadiria. Na huyu raaitu muda wa kuwa ni amil na mbele yake akaja Musa, raaitu Musa, hiyo kwamba Musa hapa alipo kulingana na raaitu, huyu ni mafuulun bihi. Ikija amil mwingine maraltu bi Musa, najua muda wa kuwa harfu jarri hii kazi yake ni kujulisha, lakini alama ya jarri haikuonekana, ni kukadiria, utajua kuwa hii ni majururu biharfi jarri. Kwa hiyo mabadiliko imma yawe ni lafdhan kwa maana dhahiran au takdira. Sasa upande wa kimuthanna tumezoea kuwa ismu ikiwa ni marfu'un tunairufaisha kwa dhamma, na ikiwa mansubun tuinasibisha kwa fatha, ikiwa majururun tunajulisha kwa kasra. Ama muthanna sivyo hivyo, itabidi uirufaishe kwa herufi niabatan anil haraka. Kama ni alif niabatan anil dhamma, kama ni yaun niabatan anil fatha au kasra. Na ndio mlango ambao uko mbele yetu leo. I'rabu al-muthanna, i'rabu ya muthanna. Al-amthila: la'iba alwaladani, ittafaqa ash-sharikani, awraqat ash-shajaratani, hadara al-musafirani, kafa'atu alwaladaini, hadathtu ash-sharikaini, tasallaqtu ash-shajarataini, wadda'tu al-musafiraini, a'taitu al-kurata lilwaladaini, ishtaraitu min ash-sharikaini, Danautu min ash-shajarataini, sallamtu ala almusafiraini. Kundi la mwanzo ni laiba alwaladani, ittafaqa ash-sharikani, awraqat ash-shajaratani, hadara almusafirani. Amil tuliyokuwa naye hapa ni laiba, ittafaqa, awraqat na hadara. Muda wa kuwa amil hapa ni fi'li, inahitaji fa'il. Tafsiri yake ni kwamba itakapokuja baada ya laiba, ittafaqa, awraqa na hadara itakuwa ni fa'il, na fa'il anakuwa ni marfu'un, na arrafu ni taghayyurun makhsusun alamatuhu ad-dhamma. Arrafu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni dhamma, wa ma yanubu anha, inayokaa niaba ya nini? Ya dhamma. Kwa hiyo hapa ingekuwa ni almufrad ingerufaisha kwa dhamma adh-dhahira, lakini muda wa kuwa ni muthanna imetumika alif, tarufaisha kwa alif niabatan an dhamma. Walaiba fi'lun madin mabni ala al-fathi, alwaladani fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif niyabatan an dhamma li'annahu muthanna, wan nun 'iwadun 'an at-tanwin fi al-ism al-mufrad. Kwa hiyo kadiri ulivyopita kwenye waladani utapita asharikani, ashajaratani, almusafirani, irabu yake inakuwa ni moja. Tukija upande wa pili, kafaatul waladaini, nimewalipa. Kafaatul waladaini, fi'li kafaa, kuna fi'li na fa'il, manake huyu ndio amili wetu, anamtaka alwaladaini awe ni mansubun ala annahu maf'ulun au mansubun ala almaf'uliyya. Muda kuwa amil ni fi'l wa fa'il, alwaladaini itakuwa ni maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alya'u almaftuhu ma qablaha almaksuru ma ba'daha niyabatan anil fatha li'annahu muthanna. Tuzungumzia hii yau ya muthanna, lazima harfi ya kabla yake iwe na fatha na harfi ya baada yake iwe na kasra. Yau ya kimuthanna ambayo itakuwa iko sehemu ya imma ya nasbi au sehemu ya jarri, lazima harfi ya kabla ipate fatha na harfi ya baada ipate kasra, hapo itakuwa ni muthanna. Wakafaatu alwaladaini, alwaladaini maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alya'u niyabatan, alya'u almaftuhu ma qablaha almaksuru ma ba'daha niyabatan عن الفتح لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. Kwa hiyo kama ulivyopita alwaladaini, pia asharikaini, ashajarataini na almusafiraini. Kwa nini? Sababu amil ni fi'l na fa'il, inahitaji nini? Maf'ul. Au amil ni fi'l ambayo ni mutaaddi na taadda, inahitaji maf'ulun bihi. Kwa hayo yote ni maf'ulun bihi wa hivi vitendo ambavyo ni kafaatu, hadathtu, tasallaqtu na wadda'tu. Sehemu kundi la tatu ni sehemu ya jarri, sababu kawaida ya ismu yurfa'u wa yunsabu wa yujarru wala jazma fiha. Katika majina hayajazimishwi, yanarufaishwa na kunasibishwa na kujurishwa. Kwa hiyo hatua iliyobakia ni sehemu ya jarri. Je, muthanna tutaijurisha vipi? Nataka tuifanye majururu kwa kutumia kitu gani? Ikiwa ni muthanna. Ikiwa ni mufradun inajurishwa kwa kasra kama kawaida. Ikiwa ni muthanna itabidi ya ikae niaba nini? Niaba ya kasra. A'taitu al-kurata lilwaladaini. A'taitu ma'ruf fi'l mafa'il, al-kurata maf'ulun bihi mansubun, lam harfu jarrin mabniyun 'ala al-kasri la mahalla lahu min al-i'rab. Alwaladaini ismun majrurun bil ya. Ya gani? Almaftuhu ma qablaha, almaksuru ma ba'daha, niyabatan 'anil kasra li'annahu muthanna.
Wanunu iwadun an tanwini fi ismi almufrad, kama kawaida. Kwa hiyo lam ni harfu jarri, min bado ni harfu jarri, ala harfu jarri. Kwa hiyo sura ambayo umepita nayo pale inabidi upite nayo, na pia ufafanue hii ya ambayo ni ya kimuthanna, ili pia tutofautishe na ya ya jam'u almudhakkar salim. Wa ya ya muthanna harfu ya kabla inakuwa na fatha, ya baada inakuwa na kasra. Kwa hiyo alyau ni alyau almaftuh, naanza kabla ya niyabatan, alyau almaftuh ma qablaha, almaksur ma ba'daha, ndio inaingia niyabatan anil kasra au niyabatan anil fatha. Albahthu, taamal alkalimat alakhira, yaangalie kwa undani maneno ya mwisho. Fil amthilati sabiqa, katika mifano iliyotangulia. Tajide, utakuta kullan minha muthanna, kila moja miongoni mwa matamko hayo ni muthanna. Kwa nini? Liannahu yadullu ala ithnaini, inaonyesha juu ya wawili. Kwa njia gani? Biziadati alifin wa nunin au yain wa nunin, kuongezeka alif na nuni au ya na nuni. Pia wanajideha, sababu tayari kuna tajide, wanajideha fil qismi alawwali, na vikuta majina hayo katika kundi la kwanza marfua, yani marfu'atan lianna kullan minha fa'ila, sababu kila moja katika haya majina ya mwisho ni fa'il, lazima atakuwa ni marfuu. Wa fil qismi thani mansubatan, yani takdir wanajiduha fil qismi thani mansubatan, lakini hakutaka kuirejea rejea tena. Wa fil qismi thani mansubatan lianna kullan minha yaka'u maf'ulan bihi, kwa kundi la pili lote. Wa fil qismi thalith majruratan lianna kullan minha masbuqun biharfi jarrin, katika haya yote ni majrurun. Kwa nini? Kwa sababu yatanguliwa na harfu jarri, na min, na lamu jarri na kuna ala. Sasa swali anajiuliza sema, fama alamatu rafi'i wan nasb wal jarri fiha, ikiwa alwaladani ni fa'il, alwaladaini maf'ulun bihi, alwaladaini majrurun biharfi jarri, je, alama ya jarri ni ipi? Na hali ya kuwa ukiangalia kuna vitendo vinahitaji fa'il, kuna vitendo vinahitaji maf'ulun bihi, kuna hurufu aljar zinahitaji kuijulisha hili jina. Sema nabhathu fanajidu, tunatafuta na tunakuta anna hadhihi alkalimati, kwamba matamko haya fi halati rafi'i tantahi bi alifin wa nunin, yale matamko kule mwisho yameishia na alif na nun, manake na alwaladu na ashariku ashajaratu almusafiru, ikaongezeka alif na nun. Fi halati an-nasb wal jarri, na katika hali ya nasb na jarri tantahi biyain wa nunin, yanaishia kwa yain na nun. Min dhalika nastati'u, baada hapo sasa sema tunaweza anudrika, tukadiriki na tukajua anna al-alifa, kwamba alif hiya alamatul i'rabi an-naiba, alifu ndiyo alama ya i'rab ambayo imekaa niaba ani dhamma fi halati rafi, katika hali ya rafi. Pia nudriku anna al-yaa, maana wal-yaa hiya alamatu al-i'rabi an-naiba, ndiyo alama ya i'rabu ambayo imekaa an-naibatu hiya alamatu al-i'rabi an-naibatu, kwa sababu inasifia nini? Inasifia alama an-naibatu anil fathati wal kasra fi halati an-nasbi wal jar, hali mbili, hali ya nasbi na jar. Kwa hiyo tushajua kuwa muthanna anarefeshwa kwa alif niabatan ani dhamma, na muthanna ananasibishwa kwa yau niabatan ani fatha, na muthanna anajurishwa kwa yau niabatan ani kasra. Alqaida, yurfa'u almuthanna bil alifi, anarufaisha muthanna kwa alif, wa yunsabu wa yujarru bil ya, na ananasibishwa na kujurishwa kwa ya. Kabla hatujaendelea, labda kama kuna kitu cha kuhoji hapo kidogo.
Hojiwe alafu tuende mbele.
Katika hiyo hapo Arabu ambao umetamka katika alwaladani hapo nasema kwamba wanunu iwadun tanwini fil ismi al-mufrad. Sijaelewa makusudio ni.
Yaani maana yake jina likiwa ni moja huwa linakuwa na tanwini. Ya waladun, Muhammadun, Aliyun. Sasa ukishaingiza katika muthanna ile tanwini haitopata nafasi tena. Inabidi mahala pake weke nini? Nuni. Ile nuni ni iwadhu, ni badala ya tanwini katika jina moja. Ndio maana wakati tunajifunza kusoma baadhi ya maeneo tutapenda penye tanwini iwekwe, ambapo anahitaji kitu kiwekwe. Kwa sababu gani? Kuna vitu kama hivi. Ikiwa wakati wa kusoma umesoma jaa Muhammad, hujaweka tanwini, baadaye useme Muhammadani niabatan yani tanwini, mbona hujaitamka huku mwanzo? Au ismu haisarfiki, ulikuta majibu yatakuwa ni mazito. Kwa hiyo pale ambapo unasoma mfano kwa kupita, ukisimama kama kawaida usema kwa sukuni. Kama jina lako limeishia na dhamma au kasra, usimama kwa sukuni. Dhammataini, kasrataini, usimama kwa sukuni. Kama ikiwa imeishia na fathataini, usimama kwa alif. Sawa. Sasa ile tanwini haitokuwepo kwa sababu umesimama. Ama ukiwa unapita inatakiwa iwepo ili wakati wa kutengeneza muthanna tupate nuni ambayo imekaa niaba ya tanwini uliyoitamka wakati wa nini? Wakati wa mufrad. Sawa, ndio makusudio ya nuni iwadun an tanwini fi ismi mufrad. Pamoja na kwamba ismu ikiwa ni mufrad na ina alif na lam, tanwini haifanyi, haiwezi kaa. Tuna alwaladu, hakuna alwaladun, hakuna alama mbili katika nini? Katika jina. Sasa ili uipate ile tanwini iwe katika hali ya nini? Ya nakara. Lakini wakati huo ishaingia katika mazingira ya kimuthanna, nuni lazima itakuwepo. Sasa nakupa picha kuwa hii ni imekaa badala ya tanwini katika jina moja. Jina moja tupata tanwini, ikishaingia katika hali ya muthanna tanwini haina nafasi tena, inabidi ikae nuni mahala pani badala ya tanwini.
Kwa hiyo alif na lam haizuii kwamba kwa sababu jina lina alif na lam kwamba itakuwa halina tanwini, halizuii chochote.
Hivi hivi.
Yaani umesema kwamba alif na lam ikiwa katika jina haliwezi ikapata tanwini.
Kwa sababu ni alama mbili haziwezi kukaa mahala pamoja.
Tena hapo kwenye hii alwaladani umesema hapa alwaladani nuni haiwezekani hapa.
Kwa hiyo tuondoshe maana yake, si ndio?
Na kwa sababu ndo ile
Wakati wa kutengeneza muthanna tumeambiwa tunaongeza nini na nini, na ametupa masharti kuwa unaongeza alif na nuni kwa nakara au hata maarif au kafanya kwa ujumla hukumu yake. Yaani ile alif na nuni kasema kwa masharti iwe ni nakara peke yake, ili kitu mufrad utakuta nini? Tanwini. Ama ishakuwa na alif na lam useme tu alwalada, tanwini usiweke. Hayo masharti hakutuwekea, sababu bado hii inahitajika, lazima iwepo, itupe dalili kuwa ukishapata mufradi wake tanwini itakuwepo. Ishakuwa muthanna sawa sawa, ni nakara au ni maarifa, ni lazima ifanyaje? Ipatikane. Labda ikishakuwa mfano ni ismu ishara, ismu ishara au ismu mausul asili yake haina tanwini sababu ni mabni, si ndio? Tuna labda hadha, alladhi. Sasa ikija alladhani au allatani au hadhani, hii tunasema wanunu iwadun an tanwini almuqaddari fil ismi almufrad, yani tanwini ya kukadiria, sababu kwenye hadha haipo, huku kwenye wala nini alladhani itakuwepo, hadhani itakuwepo. Sasa hapa ndio tusema wanunu iwadun an tanwini almuqaddari fil ismi almufrad, yani tukadiria kuwa kwenye hadha ipo tanwini, ndio maana ikaja kwenye nini, kwenye muthanna, lakini haionekani, ni yafanyaje kukadiria. Ama huko wengine lazima kuibainisha kama kawaida. Na nafikiri falsafa itakuwa imekaa. Naam,
Na yale majina ambayo ina ila mwisho kama Musa, je, nikitaka kutengeneza kuna Mswahili inakuwa vipi sasa?
ile inaigeuza kuwa ya Musa, Musa yani, Isa, Isa yani, Mustafa, Mustafa yani.
Ni muthanna Mustafayaini kama ilivyokuja kwenye Qur'an, au Muisa yani. Ama ikiwa imeishia na ya kuna qadhi, hiyo ni kama kawaida, ongeza alif na qadhiyani, hiyo haina shida.
Qadhiyani.
Ikiwa imekuja katika sura ya ismu imeishia kule mwisho na alifu almamduda ina baydau, kama ile alifu ni ya taanith, ile hamza ile ni ya taanith, waigeuza kuwa wao, bayda wani. Kama ni ya asili mfano inshaun, inshaani, kama kawaida napeleka kama kawaida. Kama asili yake ile kisaun, kisaun, hamza yake asili yake ni kisaun, asili yake ikageuza kuwa nini? Hamza, ni kisawani au kisaani. Nafanya njia ngapi? Njia mbili. Yaani ikiwa ni ya taanith utageuza hamza kuwa wau, tuko sawa? Ikiwa hamza ni ya asili utapeleka kama ilivyo, ongeza alif na nini na nuni mwisho. Ikiwa hamza asili yake ilikuwa ni wau ikageuzwa kuwa hamza, au ilikuwa ni ya ikageuzwa kuwa nini? Hamza. Kwenye muthanna inafaa njia ngapi? Njia mbili. Unakwenda nayo kama ilivyo, kisaun, kisawani au kisaan. Sasa ilikuwa ni kisaun asili yake. Iko sawa? Kwa hiyo inakuja katika, kwa hiyo hizi hamza ziko aina ngapi? Tatu. Kuna hamza ambayo ni ya taanith, baydaun, baydau, saudau, hamrau, yani zile sifa nini, majina ya sifa za kike, maana ahmaru, hamrau, abyadu, baydau, aswadu, saudau, inageuza kuwa wao wakati wa nini? Muthanna. Hamza ikiwa ni ya asili, ina badaa, ina anshaa, najua itakuja inshau. Sasa inshaun wapeleka kama kwa inshaani. Kama hamza asili yake ilikuwa ni wau au ni yau, mfano daa yad'u du'aun, si ndio? Ilikuwa daa yad'u ilikuwa ni wau, wa du'aun. Sasa kwenye muthanna unaipeleka kama ilivyo au igeuze kuwa nini? Wau, kurudisha katika nini? Katika asili yake, du'awani au du'aani. Sawa.
Inni salaqtu.
Tasallaqtu ni kudaka. Tasallaqtu, sasa tasallaqtu shajaratayn, hiyo kudakia kama mpira pia ukishautupa kudaka, sasa ni ile kuparamia ukadaka matawi yake, ndio tasallaqa. Tusomee ayin almuthanna almarfu'a والمنصوبة والمجرورة في العبارات الآتية وبين السبب وعلامة الإعراب في كل. Kuanzia kulia boss, tusomee huu mfano alafu utoe hivi vinavyotakiwa haraka haraka. عين المثنى المرفوع والمنصوبة والمجرورة في العبارات الآتية وبين السبب وعلامة الإعراب في كل. لو nasoma huku nachunga nahwu, yaani usome tu wa kwanza huo, kwa nini kwenye sio kuanzia mmoja tu.
Albaban
Soma vizuri, hebu soma vizuri cha mchezo.
albaban albaban
Albaba ikiwa moja inaitwa nini? Albabu, si ndio? Sasa kwa nini uvuti alba? Maana yake lazima uivute ya mufrad, albabu. Kwa hiyo maana yake kuna alifu ya asili, kuna alifu utakayoongeza, lazima uvute
albaban maftuh
albaba.
albab
Hiyo alifu unayoongeza sasa itakuwa tutaijua vipi kwa kuna alifu na nini imeongezwa? Kuna alifu ngapi katika hiyo neno hilo? Sasa ipi tutajuaje kuwa hapa kuna alifu mbili bila kuvuta? Hujaelewa swali bado? Soma usomaji uliokuwa sahihi.
albaban Albabani.
Al hiyo nuni inakuwa na nini?
Naam,
Nuni kawaida inakuwa na kasra na fatha au na nini?
bila kasra.
Isome sasa hiyo, maliza kabisa, tusimame.
Albaba, albabani maftuhan.
Bwana shekhe, albabani. Albabani maana yake nini?
Albabani, albabani maftuhan,
Ni wanapenda mkato. Maftuhani.
maftuhani.
Mbona waogopa kuvuta alifu? Albabani, rudia.
Albabani maftuhani.
Na hivyo unaifanyia muraja naha kwa kasi kubwa au unategea tegea? Tunaanza kufanya tafhis muda si mrefu, na msomaji aendelee kusoma, basi msomaji kumpumzisha. Kwa hiyo uwe makini, yani ndio tunaanza hivi. Na hapa ndio penye lawama, hapa ndio penye kulaumiwa mtu hapa. Kwa hiyo kuwa makini kidogo. Na tushaanza, unaona tushaanza kwa jamaa zako. Yaani maana yake mwanafunzi atakiwa akutwe ndani ya darasa. Lakini kishakuwa mtu ana story, maana yake si msomaji huyu. Kwa yale ya shida la ndio mmoja katika maisha pia. Atendeze. Swali sasa, sema ayin al-muthanna al-marfu'a wal-mansuba wal-majrura fi al-ibarat al-atiya. Katika mfano wako uliosoma ni muthanna marfu'un au mansub?
Muthanna mansub
Mansub. Alama nasb ni ipi?
بالألف.
Qaida nasema yurfa'u al-muthanna bil alif.
مرفوع
Kwa nini?
kwa sababu kuna alif
Niaba ya nini?
niaba عن الضم.
Na maftuhani.
Maftuhan naye imekuwa imefurahishwa kwa alif.
Fa'al. Naam, Sheikh Abd, ما اسمك؟ عبد الناصر، عبد البر. عيسى. الله، هذا عبد البر. نمشي.
يجر المحترات ثوران.
يجر المحراث ثوران. أين المثنى؟
ثوران.
ثوران. ما إعرابه؟
إعرابه فاعل مرفوع
علامة رفعه
وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضم لأنه مثنى.
لأنه صحيح. نعم، من بعدك.
تمشي الدجاجة على رجلين.
تمشي الدجاجة على رجلين. أين المثنى؟
رجلين.
منصوب أو مجرور أو مرفوع.
مجرور.
علامة جره المفتوح، الياء والمفتوح.
وعلامة جره الياء نيابة الياء وعلامة جره الياء نيابة عن الجر.
هنا haraka. الياء المفتوح ما قبلها، المكسور ما بعدها، نيابة.
نيابة عن الجر.
رجلين اسم مجرور
رجلين اسم مجرور بالياء وعلى
بعلى، kwanza بعلى،
اسم مجرور
بعلى وعلامة جره
بعلى وعلامة جره الياء نيابة عن الضم، نيابة عن الجر.
inaonyesha. Naam, nitaki maelezo sio eh? Au ushamaliza? Tuendelee, tusiminyane sana, labda ushazoea moja.
كانت الحجرتان ضيقتين.
Kanat alhujuratani. Naam, aina almuthanna?
المثنى الحجرتان.
Ma i'rabuhu?
إعرابه فاعل مرفوع.
Kanat kwa makini Uthman. Kanat mshasoma kana au hujagusa gusa huko form 1 kitabu cha kwanza mshasahau tayari. Alhujuratan
منصوب.
اسم كان مرفوع علامة
اسم كان مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضم لأنه مثنى.
لأنه والنون
والنون عوض عن التنوين في الاسم.
ضيقتين
ضيقتين به.
Khabar. Hatujasoma kana ndugu zake. Ndio yampita kabisa kwenye. Dhayiqatain khabaru.
خبر كان. خبر كان منصوب وعلامة نصبه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها نيابة عن الفتح لأنه مثنى.
والنون
والنون عوض عن التنوين في
صحيح. من بعدك؟
أكلت تفاحتين.
أكلت. أين المثنى؟ ما موقعه من الإعراب؟ Sehemu yake katika irabu ni nini hapa? Akaltu tufahataini. Naam. Iko sehemu ya rafi'i, sehemu ya jarri, sehemu ya nasbi au sehemu ya jazmi. Article choice nne hizo, A B C D. Sehemu ya nasbi ni nani? Sehemu ya nasbi kama nani hapa? Sehemu ya nasbi tufahatain. Nini? Sehemu ya nasbi nini? Ziko nyingi sana. Akaltu tufahatain. Naam. Hakuna ambacho hatujasoma hapa, yani maana yake vyote tumeshasoma. Nimeingia tu ya kimuthana irabu yake, lakini hakuna kigeni. Akaltu tufahatain ndio tuitaka. Iko sehemu ya nasb nini? Sawa, maftuhu. Hatujakataa. Yaani ukisema iko sehemu ya nasb yakusudia nini? Pale ilipo ni mafuulu li ajlihi au mafuulu ma'ahu au mafuulu mutlaq au mafuulu bihi au kitu gani, au ismu inna au khabaru kana. Mafuulu bihi wa alama nasbihi kasra na babaika, si ndio? Najua jamaa anakudanganya na mtapata hasara. Na mpende nitawatimua wote mkapumzika, mtafute mashamba mlime. Na
قرأت
nataka hiyo kwanza, tufahatain, saidie ndugu yako. Fa'il wana wa akaltu
هو مفعول به
mansub wa alama nasbihi alif. Kwa alif kwenye tufahatain au tufaa taenda hiyo haribu tena hiyo hiyo.
Ndiyo,
Mzee ni mgeni lakini naonyesha
أكلت تفاحتين. أكلت فعل
irabu ya mashia twende.
مفعول به منصوب ونيابة نصبه الياء المفتوحة قبلها المكسور ما بعدها نيابة عن الفتح لأنه مثنى.
لأنه مثنى والنون صحيح. نعم.
قرأت من الكتاب صفحتين.
قرأت
من الكتاب صفحتين.
أين المثنى؟
صفحتين.
ما موقعه من الإعراب؟
الجر.
ما موقعه من الإعراب؟ موقع مرفوع أو منصوب أو مجرور أو النصب الرفع والجر.
موقع الجر.
قرأت من الكتاب صفحتين. سمع nini?
جر.
Yani kusema ya jarri biharfu jarri au sehemu ya jarri bilidafa au sehemu ya jarri bitabaiya, kwa maana ni naati au ni baada ni kitu gani?
بالإضافة. بالإضافة.
Bilidafa. Hiyo mudhafu iko wapi? Yenyewe ndio mudhafu au kuna mudhafu yeye ni mudhafu ilayhi?
المضاف إليه.
Mudhafu wa mwanzo kwa Anasema qara'tu min alkitabi, nimesoma kutoka kwenye kitabu safhataini. Hakuna mudhafu na mudhafu ilayhi hapo.
مفعول به.
Ubadilisha kibao. Kwa sehemu ya nasb mafuulun bihi, si ndio? Wa alama tasbihi
الياء المفتوح ما بعدها من الضم.
niabatan li'annahu wanunu,
ثاني نون التنوين في اسم المفرد.
sio na haraka. Nun iwadun an tanwini fi ismi al-mufrad. رقم 8 يا شيخ.
اشتريت الكتاب بقرشين.
Ali kwa kucheka huko vizuri. Naweza kumwasha vibaya, lakini sasa ni mtoto. Mwache na amezaliwa atamuona.
اشتريت الكتاب بقرشين.
Kwa msamehe bure. Naam. Inna
اشتريت الكتاب بقرشين.
bi
بقرشين.
aina al-muthanna
قرشين.
qirshayn,
نعم.
qirshun au qurshun au qarshun.
قرشين. مجرور بالباء.
Ya mawqi'u min al-rabi al-jar au
ومجرور
بالباء.
علامة جره الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها نيابة عن الكسر لأنه مثنى.
والنون
النون عوض عن التنوين في الاسم المفرد.
نعم.
إن الكبشين سمينان.
Mezoea kusoma au zikiongeza 2000 ndio shida. Innal kabshain, twende twende.
إن الكبشين سمينان.
Aina al-muthanna
الكبشين
wa saminani au kabshain huko.
سمينان.
Al-kabshain ma mawqi'uhu min al-i'rab.
الكبشين
Sehemu ya nasbi nasbi kwa sababu ya in na saminani
إن سمينان.
fi'li kwa wapi na nasibisha mahadhufu au kwani inna inafanya kazi gani? Kazi ya inna tansibu isma kwa habari yake ni ipi? Sawa. Daa muthanna kulli kalimatin min alkalimati alatiya fi jumlati mufida. Tupate muthanna zake kwanza. Naam, tuanzie huko.
عمود عمودان.
Naam, man ba'dak.
غرفتان.
Naam.
غرفتان.
Naam.
قبل
Kursiyun.
أخرج
La, sio kursiyun.
ست سيارة.
Kursiyan. Naam, nakhlatun au ghazalun.
غزالتان،
Kwa makini sasa. Ghazalun.
غزالتان،
Kuna taa au namuiga nakhlatun. Jina ni ghazalun. Nataka muthanna ya ghazalun.
غزالان،
Ghazalani au
غزالتان،
taa ya nini? Ghazalani au
غزالين.
ghazalani au ghazalain. Naam, suratu
صورتان
au sahih.
أو صورتين.
Alimun,
عالمان أو عالمين، عالمان، عالمين، عالمين،
alimun. Naona kuombuka wakati nakuelekeza kwenye irabu useme maftuma kablaha, Allah nakuumbua.
عالمان،
Ali
عالمان، عالمين.
sahih. Bai'un
بائع بائعان بائعين.
sahih. Qalamun
قلم قلمان قلمان
sivute huko mwisho qalamani, waogopa nini?
قلمان
Najua ukishasema qalamani, ukiambiwa andika qala utaandika qalamani.
Sababu shazoea kuitamka na kwenye kuandika itakuwa ni kalamani au kalamani, mwisho kalamani nakosa. Haijulikani hasa kwamba ni kalamani au ni mufrad au ni muthanna.
Kalamani.
Ni au sema kalamani.
Kalamani.
Au sinakuja ima uongeze alif na nuni au ya na nuni
Kalamani. Kalamuna.
au kalamaini au
Au kalamaini.
si muthanna au kwani muthanna tunaongeza nini na nini? Yaani tushapata jina moja ili tutengeneze muthanna tufanyeje?
Tunaongeza yauna.
Ya na nuni au alif na nuni. Kwa ya na nuni sehemu ya nasbi au jarri, si ndio?
Ndio.
Na alif na nuni sehemu ya rafi. Kwa kusema qalamani hapo ni sehemu ya rafi au ya nasbi.
Kalamani. Sema.
Na tutaka tuifanye sehemu ya nasbi, qalamaini au qalamani.
Kalamaini.
Wewe ndio tunaitaka hiyo. Hajarun
Hajarani, hajaraini.
au hajarain. Hiyo jumla itafanyiwa kazi baadaye. Yani mimi mpitie ithani alkalimati alatiya wada'aha ba'da at-tathniyati fi jumalin mufida bihaythu yaka'u kullu minha marratan fa'ilan wa marratan maf'ulan bihi wa marratan isman li anna wa marratan isman li kana, ambayo majina yetu ndio haya. Kwa hiyo hii tukumbuke zoezi ni hili hapa. Zoezi ni yani hili zoezi litakiwa tuanze kupembua hasa. Ambaye hasomi unajua huyu jamaa hajafuatilia wala hajauliza. Na kuna watu wana maradhi ya kwambia nimeachia pale pale. Maana amesoma hapa kaachia hapa hapa, hajaelewa kitu chochote. Kwa hiyo hao tutawachambua kama karanga Allah akipenda. Sababu unajua ifikie wakati tusioneane aibu, mtu ajulikane huyu ni msomaji na huyu ni mbuaji au ni nini, mambo yaishe hivi. Ushajua upate tabu. Sababu unakaa na watu wanaambiwa watu wanasoma na hawafanyi chochote. Na kwa hiyo zoezi hili alafu iti bijumlataini fi'liyataini alfa'ilu fi kulli minhuma muthanna. Iti bijumlataini fi'liyataini, weka alama kabisa mfano zoezi la pili. Iti bijumlataini fi'liyataini alfa'ilu fi kulli minha muthanna. Ulete jumla mbili fi'liyataini alafu alfa'il fi kulli minhuma awe ni muthanna. Hii iko wazi. Thani kulla udwin lahu mathilun fi wajhi al-insani wada'ahu ba'da at-tathniyati fi ibaratin kisha tashrahu fawaidahu. Thani kulla udwin, yani fanya muthanna kila kiungo ambacho lahu mathilun, ambacho kina mwenzake fi wajhi al-insani, yani ambavyo viko vingapi? Pua hizi ziko mbili au tundu ndio. Wawadha'ahu ba'da tathniya, na baada ya kuifanya muthanna iweke fi ibarati, katika ibara, lakini wakati huo tashrahu fawaida, kama ni jicho unaweza kimuthanna, kama insha ulisifia nini jicho, sababu yako mawili, lakini uweze faida za jicho ibara kama viwili vitatu hivi, sio sawa. Lakini sasa uhakikishe kuwa unaifanya muthanna na unaangalia, je, ninaposherehesha hapo takiwa iwe sehemu ya nasbi au sehemu ya jari au sehemu ya nini. Sasa itakuja kuifanya shafawia. Hebu sifia jicho, manake ushaipitia tayari mwenyewe, ushatengeneza nini sentensi yako, kama vile insha ya mistari kama mitano hivi ulielezea jicho, au kama ni sikio faida yake. Sasa unachunga sehemu ya nasbi, sehemu ya rafi, sehemu kila kitu nakipa haki yake. Zoezi la tatu, weka alama. I'rabu jam'i al-mudhakkari salim
Ile zoezi la nne inakuwa nafanya lote au ile sentence moja ndio nitamka
ipi? Ila tano la nne.
la nne ya it.
La nne hii umewekewa hapo alama, manake umekuanzia tu, kuna iti nyingine iti mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa mwenyewe ukitaka ku mazoezi ya kuandika waandika mwenyewe pembeni, lakini Baadaye ujue ikija nikitakiwa vitu hivi ni mara moja tu, kama majibu yake ni mepesi. Jumlataini fi'liyataini tumejifundisha, si ndio? Ismiyataini pia tumejifundisha. Kana na ndugu zake, ina ndugu zake tumejifundisha. Kwa hiyo hakuna kigeni, ni kiasi cha kurejea tu ile ambayo kumepita. Qirshu ni pesa. Na pia nina wasiwasi nayo ni qirshu au qurshu. Tuangalie kamusi. Jina qirshun kwa maana ya pesa, qirshun sema jinsi min alasmaki, au pia anayesoma kwa qarshun. Alqarshu ma jumia min huna wa huna, jam'u qurush. Kwa hiyo kitu kikusanya huko, mfano labda ni nichukua hivi nikaweka hapa, weka hapa, inaitwa nini? Qarshun pia. Na pia qirshun ni qit'atun naqdiyya, pesa yani. Na hiyo qirshun pia na qarshun jamu qurush. Na
Ukitaka kusema labda umekusanya, si umesema umekusanya vitu,
yani ukishavikusanya sasa vyote unaita qirshu au qarshi. Hadha qarshi, maana yake umechukua labda vitabu vile ukaweka hapo.
maana kusema hadha qarshi qarashtu min hunaka.
Sisi ndio maana yake, kama ukishakusanya maana yake wataka utumie kwenye kilo ya Kiarabu unatumia. Tupitie jamu mudhakkar salim. I'rabu jam'i al-mudhakkar salim, i'rab ya jam'u al-mudhakkar salim. Al-mudhakkar salim tupate jina moja au sifa, upate jina au sifa ya mudhakkar alafu unaongeza wau na nuni au ya na nuni. Jamu almudhakkar upate sifa ambayo ina sifa au jina, lakini liwe na masharti matatu ili uweze kutengeneza jamu mudhakkar salim. Kwanza yakuna alismu mudhakkaran, ismu ni nini? Mudhakkar. Kisha an yakuna lismu aqilan, la mwenye akili. Kadhalika an yakuna hadha lismu khaliyan min at-ta, hiyo ismu iwe imepokana na nini? Na ta. Kishapatikana hizi sharti tatu, inafaa kutengeneza jam'u almudhakkar kwa kuongeza wao na nini sehemu ya rafi'i na ya na nini sehemu ya nini nasbi na jar. An yakuna lismu mudhakkaran, an yakuna aqilan, an yakuna hadha lismu khaliyan min at-ta. Kwa maana aliposema qalamuna, wengine alishangaa, maana qalamuna ni mudhakkar, qalamun hakuna taa, lakini ghairu aqil. Huwezi kutengeneza qalamu wingi wake kaja nini? Qalamuna. Iko sawa? Kama sharti yamekosekana. Jumaa au Talha, Jumaatu au Talhatu, majina haya ni mudhakkar aqilan, lakini kuna nini? Kuna taa. Walazimika wakati wa kutengeneza jamu unatengeneza jamu ya muannath upande wa lafdhi, lakini maana ni mudhakkar. Kama ni Talhatun, Talahatun, Jumaatun, Jumaatun, Usama, Usamatun, sio Usamatuna au Jumaatuna, Jumaataini. Vitu hivi hakuna. Sababu gani?
Na masharti yamekosekana. Kwa hiyo tukizungumzia jamu mudhakkar salim, tutazungumzia kuwa upate jina la mudhakkar mwenye akili asiwe na nini ata, au upate sifa ya mudhakkar mwenye akili na isiwe na nini ata, sifa kama aldhahibu, alakilu, almujtahidu, kwa majina kina Aliyun, Ibrahimu, Musa na mengineyo. So ushalipata hilo, wakati wa kutaka kurufaisha utaongeza wau na nuni, jaa Muhammaduna kwenye mufradi wako hiyo. Kama ni sehemu ya nasbi, raaitu Muhammadina. Ili pate jamu mudhakkar salim, sehemu ya jari na nasbu talazimika harfi ya kabla ya ya iwe na kasra, ya baada iwe na nini? Na fatha. Kwa hiyo tofauti na kwenye muthanna. Sasa hii ndio ambayo tunazungumzia i'rabu yake inakuwaje na mifano yake ni ipi. I'rabu jam'i al-mudhakkar salim, i'rab ya jam'i al-mudhakkar salim. Al-amthila: rabiha al-fallahuna, rabiha al-fallahuna, wamepata faida wakulima. Najaha al-mujtahiduna, wamefaulu wenye kujitahidi. Sio kufaulu kwenye mitihani tu, hata unapoona wakati anapofanya zoezi, unapohojiana, unapata majibu ya kueleweka, najua huyu ameshafanikiwa au ameanza kufanikiwa. Hajafanikiwa, ameanza kusogea katika nini? Mafanikio. Wanajaha almujtahidun. Hadara almusafiruna, wamehudhuria wasafiri. Taiba allaibuna, wamechoka wenye kucheza. Ilikuwa ni alfalahu, almujtahidu, almusafiru, allaibu. Hiyo upande wa pili ambao fi'li ni mutaaddi inahitaji nini? Mafuulun bihi. Kaja nukrimu alfallahina, nuhibbu almujtahidina, nuwaddi'u almusafirina, tunawaga. Nushajji'u allaibina, tunawashajiisha wachezaji. Tashjii ile masaili wavunje miguu vizuri. Unakishaona kuna vijisauti vya kike vinamhamasisha huyu, Allahu akbar, hawezi kurudi nyuma, bora amridhishe huyu mtihani. Wa alfallahina, almujtahidina, almusafirina, allaibina. Naona hapo tu kama muthanna alfallahain, si ndio? Almujtahidain, almusafirain, allaibain. Wa jam'u alfallahina, kaisha kuwa ile ya harfi ya kabla iwe na kasra, harfi ya baada iwe na nini? Na fatha, ili uweze kutofautisha muthanna na jam'u. Na kwenye irabu pia hivyo hivyo, alfallahina maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alya'u, natulia kidogo. Almaksuru ma ba'daha almaftuhu, almaksuru ma qablaha almaftuhu ma ba'daha, unaingia ni niyabatan ani alfath li'annahu muthanna, li'annahu jamu mudhakkar salim wa nun iwadun an tanwin fil ism al-mufrad. Mfano wetu mwingine, narju alkhaira lilfallahina, narju alkhaira lilfallahina, nuthni ala almujtahidina, nusallimu ala almusafirina, nanzuru ila allaibina. Hapo kuna harfu jarri, kuna lam, kuna ala na kuna ila. Kwa hiyo hii pia utajulisha kwa yau niabatan anil kasra. Alyau almaksur ma ba'daha almaftuhu ma almaksur ma qablaha almaftuhu ma ba'daha niyabatan anil kasra li'annahu jam'u mudhakkar salim. Albahth, unzur ila alkalimat alakhira, angalia mifano ya mwisho, matamko ya mwisho, ila amthilati sabiqa, katika mifano iliyotangulia. Tajide kullan minha, utakuta kila moja miongoni mwa mifano hiyo jamaa mudhakkarin salima, jamaa mudhakkarin salim. Tajide kullan mafulu wa kwanza, jamaa mudhakkarin salim mafulu wa ngapi? Wa pili. Ay salima ni sifa ya jamaa, sio sifa ya nini? Mudhakkar. Watajidha fil qismi alawwali, na utakuta matamko hayo katika Fungu la kwanza marfu'atan. Kwa nini? Lianna kullan minha, jifunze kutoa sababu. Limadha akhartu lianni, yani tuibe lugha humu ndio lugha, usikae usema tutasoma ni kipindi cha lugha tu. Lugha haiendi hivyo. Tusome vitabu vya lugha kwanza, jadid na nini, ndio tuingie lugha waiba humu hapa, kusanya hiki kusanya hiki, mwisho ingia kwenye hizo jadidi, wachukua maneno magumu kia almushtu almirati, uongeze ongeze upate ku nini bidhaa iwe ni bidhaa iwe nyingi kidogo, hata usirudie neno hilo hilo, lakini lugha ni hii, kutoa sababu. Lianna kullan minha yaka'u fa'ila, nasema ni marfua kwa sababu kila mmoja miongoni mwa hayo yanatuka pale ni fa'ili alipo, alfallahuna, almujtahiduna, almusafiruna, allaibun. وفي القسم الثاني منصوبة لأن كلا منها مفعولا به. أكوازي نكرم، نحب، نودع، نشجع، نحتاج مفعول به. وفي القسم الثالث مجرورة لأن كلا منها مسبوق بحرف جر. هنا للفلاحين، على المجتهدين، على المسافرين، إلى اللاعبين. وإذا بحثنا عن علامات الرفع والنصب والجر فيها لم نجد للعلامات الأصلية أثرا، يعني hatuoni zile alama za asili athar, hatuoni dhamma, hatuoni fatha wala kasra. Walakinna najidu, sentence naanza upya hapa. Walakinna najidu anna kulla kalimatin min hadhihi alkalimati tantahi biziyadatin fi akhiriha, inaishia kwa ziada mwisho wake. Manake kuna neno alfallahu, kuna neno almujtahidu. Angalia baada ya hau kuna nini? Kuna herufi za ziada. Herufi yako ya mwisho ni dali kwenye almujtahidu, kuna nini baada yake? Herufi yake ya mwisho kwenye almusafiru ni rau, angalia cha baada ya nini? Ya rau. Iko sawa? So angalia mwisho nuni, angalia herufi mufrad inaishia na herufi gani? Imeongezeka kitu gani? Wa annaha fi halati raf'i tantahi biwawin wa nunin, katika hali ya raf'i inaishia kwa wao na nuni. Fi halati nasb wal jarri, katika hali ya nasb na jarri tantahi biyain wa nuni. Min dhalika nahkum, yani hapa kama vile baada ya kufanya istinbat kuona mbona tutaona mwisho kuna wao na nuni, kuna ka yanatoa hukumu. Mbona hatukuona kingine, kila tukigusa tutao mwisho wa wao na nuni, shuka shuka si ya una nuni si basi kwa hapa sasa tafanya istinbat kuwa hukumu itakuwa ni hii, kadini ishie mwisho na kitu fulani. ومن ذلك نحكم تحكم أن الواو هي علامة الإعراب، ndio alama ya i'rabu fi halati raf'i, hali ya raf'i, wa waliyai, kwa maana kula sa anna alwawa anna alya, narudi kule kule, walyaa hiya alamatuhu, yani alama ya i'rab fi halatai an-nasb wal jar, hali mbili, hali ya rafi na jar. Alqaida hali ya nasb na jar. Jamu al-mudhakkar salimu yurfa'u bil wawi wa yunsabu wa yujarru bil ya. Jamu al-mudhakkar salim yurfa'u bil wawi wa yunsabu wa yujarru bil ya. Kwa utairufisha kwa wao, unasibisha kwa yau na utajulisha kwa nini? Kwa yau. Pale ambapo unajua kwamba hapa iko sehemu ya rafi, sio? Sehemu za rafi ni nyingi, kuna mubtadaa, kuna khabar mubtadaa, kuna fa'il, kuna naibu fa'il, kuna ismu kana, kuna khabaru inna, kuna atawabi'u ambazo zinafuata nani marfu. Ziko sababu marfu'at. Tuna fa'il, naibu fa'il, mubtada, khabar, ismu kana, khabaru inna, na tawabi'u zile ambazo zinafuata nani huyu marfu. Kuna naati, kuna badal, kuna sasa inabidi muwe mnapitia pitia Ajurumi kwa ajili ya kile kidogo, chukua tu alfu kama kama pale au unakopa kwa maita. Yaani wewe unapita pita kuja kama hivi baada ya darasa, jamani, aliyepata ishkali katika kitabu chetu hiki ni nani? Na bwana hapa kidogo niliposoma ali ishinda kidogo. Kwa hiyo na hapa kazi nyingine. Ajurumi kidogo tu kinakaa mfukoni. Sio kikaa mfukoni onekana unasoma nahwu. Maana yake ukikaa mwenyewe na baada ya adhana unasubiri swala na kipitia unaweka alama.
Mwisho nakimaliza, kila ukija hapa bwana, hebu na sehemu ile nimesoma sijaipata vizuri, sijaelewa vizuri, kwa sababu pale hakuna mifano. Kwa hiyo hapa makusudi yake ni haya. Sasa mwisho wake unamaliza huku na jurum pia ushafanyaje? Ingia katika shari kuna unaondoka kwa wepesi. Kwa hiyo ni muhimu tusirudi nyuma kabweteka kusema mpaka nifundishwe. Kila kitu na ushapata msingi unajaribu kujipima sasa, je, ninafahamu kinachoandikwa hapa? Ni muhimu. Alfu tu, na ukishinda alfu pia niambieni, tutachangia msikitini alfu alfu. Na Mtume Uthman atulia kitabu alfu alfu, au tumpe kazi atuhesabu kwa ngapi atununulia. Yeye kwani hataki sawa? Taka. Hapa tuko ngapi? Kuna watu wanazo, lakini wengine kwa utauliza ambaye hana utafanana naye. Ni muhimu. Kwa hiyo nafikiri kwenye hii nukta tu tusimamieni hapo. Isipokuwa hapa panataka tu tuainishe kama muda utaruhusu kwa mukhtasar. Ayin jam'a al-mudhakkar as-salima al-marfu'a wal-mansuba wal-majrura fi al-ibarat al-atiya wa bayin as-sababa wa alamat al-i'rab fi kullin. Tuanzie wapi? Naam. Madha bada Allah al-yamin. Anasemaje? Mahufadhi wapo? Naam, boss. Tusomee mfano wa mwanzo. Tafute al-marfu'u, al-mansub na al-majrur. Naam.
يبتهج
Al-Misri.
المصريون
Watu wa Misri hapo. Twende.
بإرتفاع أثمان القطن.
Yabtahiju al-misriyuna lirtifa'i athmani al-qutni. Aina jamu dhakari salim?
الجمع المذكر سالم المصريون
Yuko sehemu ya rafi, ndio?
ndio
Ni fa'il, mubtada, ni khabar au ni kitu gani?
hapa hivi ipo sehemu
Ya rafi nini?
ya rafu
Sehemu ya rafi sawa, tukatai. Je, ni sehemu ya rafi kwa sababu ni fa'il au sababu ni naibu fa'il au sababu ni mubtada katika hizo marfu'at saba,
ni fa'il.
kwa sababu kuna yabtahiju, si ndio? Tumetangulia fi'li, manake fa'il inakuja baada ya nini? Sasa mbona unachelewa kutoa majibu? Na Isa